Ni dozi juu ya dozi kwenye cha asubuhi.
Kupitia PMBet wana promotion nyingine inaitwa Royal Win Plus, ili wale wakali wa michezo ya kasino wasione kama wameachwa hivi. Hii ndiyo kubwa kuliko kwa wale wataalamu wa michezo ya kasino, kwa sababu kupitia kiasi cha shilingi 500 tu una uwezo mzuri wa kutengeneza spin zako bwana. Website ni ile ile pmbet.co.tz, huku promo code ukiandika kwa herufi kubwa PMTV. Alafu sasa huko utakutana na michezo zaidi ya 5,000 ya kasino, hizi games mbalimbali, Aviator, Crazy Rocket, Fruits na michezo mingine mingi sana utaikuta huko kwenye michezo ya kasino ya kwa PMBet bwana. Wewe anza zako kucheza. Kuna watu wanasema mimi bwana, mimi Crazy Rocket ile inaniua kabisa. Kuna mwingine anasema mimi Fruits bwana inanimaliza. Mwingine anakwambia mimi nishamiliki zangu Harrier kwa ajili ya Aviator imempa gari. Kwa sasa huko kwenye nini? Kwenye Royal Win Plus kuna magari mawili ambayo yanatoka kila siku. Isipotoka pesa inatoka gari. Kama sio Toyota Harrier basi ni Nissan X-Trail mpya kabisa kutoka kwa PMBet. Sasa wewe unachelewa wapi? Hujachoka kutembea kwa miguu tu jua linavyowaka mjini, mara mvua inyeshe.
Unamaliza stori za viatu.
Unamaliza stori za viatu. Alafu sasa uzuri wa PMBet bwana, gari unaletewa hadi ulipo. Hata kama uko Kigoma huko ndani ndani, gari lako utaletewa. Kweli.
Waache kutembea kwa TZ11.
TZ11 nayo inachosha.
Inachosha.
Lakini ni mazoezi pia.
Mazoezi lakini bwana wewe, unatakiwa uwe na gari kidogo. Kwa hiyo sasa jisajili sasa kupitia pmbet.co.tz huko ili uweze kucheza michezo hiyo. Kiasi ni kuanzia 500 tu, weka spin yako pale, anza kuzungusha kwa namna unavyoweza. Unaweza ukaweka 10,000 ikakuzalia 100,000. Unaweza ukaweka 100,000 ikakuzalia milioni 10. Kwa wewe tu.
Ngoja nikusaidie kitu. Kwanza hakuna shamba la 1000.
Ndio hivyo. Sasa si ndio maana nimekwambia ukiweka 1000 ukipata 10,000 utaona.
Ila 1000 inaweza kuletea shamba kupitia PM Bet kabisa.
Kwa ni wewe mwenyewe.
Majibu.
Kama utabaki na 1000 yako,
Utachagua
Au utapo.
asubuhi unywe chai na vitumbua na mandazi, sawa.
na maandazi
Lakini juu hakuna shamba la buku.
la 1000. Bwana, kupanga ni kuchagua. Cheza zaidi ili uweze kupata nafasi ya kujishindia zaidi kupitia PMBet, kampuni namba 1 ya ubashiri nchini Tanzania. Leo kwenye dozi ya dozi tuijadili kwa dakika 5 tu, ituchangamshe ubongo kwanza.
Dozi juu ya dozi. Dakika 5. Kabisa.
Mkenge ana nywele. Mchungaji inama kidogo, maana nywele zako zinaanzia nyuma.
Nacho kipara. Kipara nacho. Nacho.
Unatoka.
Nacho.
Nywele zake zinaanzia wapi?
Ana kipara nyuma, sasa zimsogee hivi nyuma.
Kipara nacho.
Director Alex ana nywele.
Nacho.
Mimi pia ninazo. Ila hii ni kwa wanaume zaidi. Na swali ambalo tunalo leo kwenye dozi ya dozi, tunasema kuna uhusiano gani kati ya umri na kunyoa vipara kwa wanaume?
Kuna eji ukishafika unakuwa ushamaliza kila kitu.
Kumbe kunyoa kipara na kunyoa ni kumaliza kila kitu.
Yes. Sasa fikiri kama leo mzee wangu hapa mchungaji. Tena kiduku. Sasa kama mtu mzima ovyo.
Sio mtu mzima ovyo, yani anakuwa mtu mzima ovyo tena.
Kwa sababu leo hii mzee wangu hapa hawezi kunyoa kipara, hawezi kunyoa kiduku hiyo moja.
Sasa hizo nywele pia anazo za kuweka kiduku.
Sawa, sawa. Anaweza kwenda hata kuotesha. Wapo watu wanaotesha. Runi aliwahi kuotesha nywele.
Alisema ataenda.
Lakini pia hawezi, unajua kama kuna saluni zetu vijana, ukienda kunyoa kuna ngazi tatu. Umeona kama hii ni ngazi tatu. Lakini ishaanza kuondoka ondoka. Ngazi tatu, unasema jamaa anazingatia kona.
Maria, unasikia?
Engo.
Engo.
Maria, hiyo hoja inanihusu sana. Hebu nisikilizeni vizuri kupitia PMTV. Kwanza Maria, mnaongelea kipara, mimi mwenyewe nimeshanyoa kipara. Maana naweza nilitaka kujiita vipara kwa wingi, ha?
Ila wewe mbona kama una nywele?
Kipara. Nilishanyoa kipara, yani kipara kama kipara kwa miaka 3. Maria, nikupe siri moja, ukiwa na kipara simu haiti ya pesa.
Wewe.
Ukiwa na kipara Maria, simu ya pesa haiti. Unajua kwanza kipara ni utambulisho.
Mchungaji.
Ukiwa na kipara una utambulisho kwa jamii kwamba unavyo. Yaani wewe unazo. Yaani kipara ni utambulisho wa utajiri. Labda nikwambie hii siri kubwa Maria.
Hiyo kweli, kweli.
Kipara ni utambulisho wa utajiri hii dunia nzima. Ukiwa na kipara watu wanakuwa wanajua huyu mtu anazo. Kwa hata watu wote wenye kazi kazi hizi za usumbufu na nini hawakupigi simu.
Hawapigi simu.
Mimi simu hazijaita. Mimi hizi nywele nimeziacha ili simu ziite na kweli zimeanza kuita.
Sasa kupitia page yetu ya Instagram, huyu anaitwa Marius Rush amecomment anasema ukifikisha miaka 42 bwana kwenda juu nywele huwasha. Yaani nywele zinakuwa zinawasha. Hivyo mtu anaamua kunyoa. Pia wengine umri huo nywele huanza kuwa nyepesi. Pia umri huo baadhi hukutwa na mvi, zinaanza hivyo, anaanza kunyoa kipara, anaona bado mdogo kuonekana na mvi, kwa anaficha mvi. Lakini huyo Marius akaendelea akasema pia kwa watu wanene vibonge kunyoa kipara ni fashion.
Vibonge hao. Ehe.
Watu wanene kipara huwafanya wawe na mvuto zaidi kwa sababu kichwa kinakuwa duara.
Huyo kaongelea kwa mtazamo. Mimi naongelea yaliyonikuta. Ukiwa na kipara, simu za pesa haziiti.
Simu haziiti.
Na kipara vile vile kinaweza kukosesha mambo mengi. Kipara kinaweza kukosesha mchumba. Kwa sababu ukiwa na kipara, wanawake wengi wanapenda wanaume wenye nywele. Hivi ule usemo wa kusema nywele ni akili, akili ni nywele nao mimi naonaga kama unawezekana ule nao.
Akili ni nywele. Na kila mtu ana zake.
Yaani akili ni nywele,
Si ndio hivyo, mwingine hana, mwingine anazo.
akili ni nywele, kila mtu ana zake. Mimi naonaga kama una maana fulani. Ila kipara bwana, mimi kama sasa hivi nimesikia Muhimbili wanaotesha nywele, mimi ndo naelekea huko. Hata juzi nienda kupata maelezo vizuri. Mimi nahitaji nywele nyingi zikae hapa kama mlima.
Kwa Dr. Janabi.
Zikae kama mlima kwa sababu mimi nimekaa kipara miaka mitatu kimenitesa mno, watu wakanitoa kabisa kwenye mfumo.
Simu haziiti.
Simu zilikuwa ziti zaidi.
Lakini kuna mtu anaitwa Lugano naye amecomment anasema ni kwa sababu ya mvi. Mvi ndo zinafanya watu wengi wananyoa kipara.
Mi watu wanaoficha mvi mimi nawalaumu.
Mimi nafikiri jambo la age tu.
Maria, watu wanaoficha mvi kwa wananyoa kipara wanaficha mvi. Mimi na kwa sababu mvi mvi unasikia?
Sasa hivi vijana wengi wananyoa vipara.
Mvi Maria ukizitengeneza vizuri zinapendeza.
Hata wasanii unaona Billnass.
Mvi. Yaani unajua mvi ni yaani mvi zinakuwa sasa kama watu unashangaa, watu wanaenda kutafuta yale mapakome wenyewe.
Kwa unakuwa kama Pacome.
Je, kwani usiache mvi zako? Unajua mvi.
Sasa tofauti ya upakome huo unaosema na tofauti ya upakome wa Pacome alikuwa nao. Tofauti ya upakome ule anaweka Pacome unaweza ukatoa.
Sasa mimi ile sitaki. Kwa sababu Maria mvi ni kwa uoto wa Bwana Mungu. Yaani ni baraka za Bwana Mungu.
Ni heshima pia.
Mvi ni heshima. Mimi na hivi ukiwa una mvi hapo unanyoa kipara, hata Mungu anakunyima hela, utaishi maisha magumu sana wewe.
Hasa niwaambieni, sasa hivi mimi naona vijana wengi wamekuja na fashion, wananyoa vipara, yani vipara, wanaacha ndevu.
Afu anaacha ndevu.
Hivi Mr.
Billnass.
Eric ana kipara? Bosi Eric sana kipara?
Busiliki.
Bosi Eric anacho.
Tunataka tufanye uchambuzi kwa bosi.
Nauliza tu. Yaani si kwa ubaya.
Hata kama anatuona anasikia.
Nimeuliza tu Bosi Eric si ana kipara.
Mimi sijui.
Hujui kwani umuonaje?
Kama anatuona anasikia.
Mimi sijui.
Hujui.
Bosi Malcolm pia ana kipara.
Mimi sijui.
Kwa Maria, hoja hii ukisema watu wananyoa kipara.
Bosi Tracy ana.
Mimi sijui.
Bosi Mona anamuonaga anavaa sana kofia.
Mimi sijui.
Unasikia Maria, hoja hii ukisema kwamba watu wananyoa kipara kuficha mvi, ni watu wengi wanafanya hivyo. Lakini mimi kwa mimi hawako sahihi. Kwa sababu mvi ni baraka sana za Bwana Mungu. Hivi mvi wewe unaonaje mvi? Unajua hata kuna kipindi Maria unaona ndevu hizi, ukikuta mtu ana vimvi kwenye ndevu, I say
Mvi kwenye. Sasa unajua mchungaji nini?
Ile inakaa vizuri.
anapendeza.
Mchungaji, watu wataka kukimbizana totos. Mtoto kama Maria ukimtazama huyu,
Mimi napenda mvi mwenzio.
mtoto kama huyu nikienda sana na mvi yangu nikienda pale
Mimi napenda mvi.
Mimi mvi naomba zije tu. Mvi naomba zije lakini kipara sinyoi tena.
Sasa mchungaji labda ukapandikize nywele.
Mimi naenda kupandikiza.
Kwa sababu mvi zikija hapo zinakaa wapi?
Ndio hapo shida. Mimi kwa kweli kipara sikitaki.
hata sasa kuotea huko.
Kipara sikitaki kabisa, nimekaa njaa miaka mitatu nakosa hela, simu haziiti, kisa kipara.
Kwa hiyo tumekubalianaje kwanza? Kwa hiyo kuna uwiano gani kati ya kipara, kunyoa kipara na umri?
Mimi nimesema kwa ninayoyaamini na mchungaji naye pia amesema kwa anayoyaamini. Na wewe pia umekuja na unayoyaamini. Kila mtu amekuja na mtazamo wake.
Mimi naamini nikiona mkaka hata akiwa tu ana umri hata wa kawaida tu akinyoa kipara, mimi ananimaliza.
Nasubiri. Sasa ngoja ni question.
Wewe unapenda.
Mimi napenda
Ngoja ni question.
Aya, Maria anapenda vipara.
Sawa.
Mnasikia huko wakaka mnaomfuatilia Maria.
Maria, unapenda
Wakaka mnaomfuatilia Maria, kigezo namba 1 nenda na kipara. Sababu
kipara.
wewe unapenda mwanaume mwenye hela au mwanaume mwenye kipara? Ongea ukweli. Ongea ukweli. Au vyote viwili.
Mwanaume mwenye hofu ya Mungu.
Sijamtaja mwanaume mwenye hofu ya Mungu. Unampenda mwanaume mwenye hela au mwanaume mwenye kipara?
au mwenye kipara.
Mwenye kipara.
Serikali ya awamu ya 5 inafanya mambo makubwa sana sasa hivi.
Sasa wewe nimeshasema kipara hela hamna, sasa utakuwaje kipara hela?
Alafu unajua ukiona kipara una hilo kovu.
Unachekesha.
Kovu.
Hicho kichwa.
Kovu.
Ukiwa
Yaani una kipara una hela? Kovu.
Kwanza chenyewe kinatengeneza michirizi fulani ya jua, ile michirizi. Ile michirizi ile.
Kwa hiyo jamani, mmesikia sharti namba 1 la kunyoa kipara, hakikisha una gari ili usikipe kipara shida ya kupigwa na jua. Maana kipara na kwenyewe kupigwa na jua.
Shida, ni kweli, kweli.
Ukienda kwenye mikoa yenye baridi umenyoa kipara, hakikisha una hela ili kuna makoti fulani hivi ukivaa, unavaa unaonekana umependeza.
Unavaa.
So umevaa Ehe, umepigwa na baridi wewe alafu ukiwa
Mapiopio hayo.
Na kipara huwa kinapauka. Kipara huwa kinapauka. Nafikiri unajua.
Kinatengeneza kama unga,
Kinapauka kwenye baridi, umetaja baridi huko Makete huko. Wenye vipara unamkuta mtu kichwani utafikiri kabeba kitu.
Bana, tulikuwa kwenye dozi ya dozi tunadiscuss kitu inasema kuna uhusiano gani kati ya umri na kunyoa vipara kwa wanaume. Comment tumesoma hapa kwenye maoni ambayo watazamaji wameyaona na wameyasema kupitia Instagram yetu ya PMTVTZ, na wewe una uwezo mzuri wa kwenda comment huko. Si kesho tukirudi tena tunaweza tukaanza kupita nayo comment yako kama ndio ya kwanza kabisa. Lakini pia sasa hivi tunaenda kwenye unafahamu ama nikufahamishe.
Tufahamishe Maria, tufahamishe.
Mnafahamu ama niwafahamishe?
Tufahamishe.
Tufahamishe, sasa tufahamu.
Nitaenda kuwafahamisha huko. Tuanze tu kwenye unafahamu ama nikufahamishe.